Ujenzi huo umekamilika katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita kuanzia mwaka 2021 hadi Februari mwaka 2025, ikiwa ni mafanikio makubwa katika kuboresha miundombinu ya barabara, madaraja na viwanja vya ndege nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dodoma, mkurugenzi wa mipango ya miundombinu kutoka TANROADS ndugu Efatha Mlavi ameelezea mafanikio hayo.
Kwa muktadha huo, TANROADS ina jumla ya kilomita 37,435 za barabara ambazo inasimamia, na kati ya hizo kilomita 12,527 ni barabara kuu, ilhali kilomita 24,907 ni barabara za mkoa. Aidha, barabara zenye lami ni kilomita hadi sasa 12,202, ambapo kilomita 9,566 ni za barabara kuu na kilomita 2,636 ni za barabara za mikoa. Barabara za changarawe mpaka sasa hivi ni jumla ya kilomita 25,232. Aidha, pia tunahusika na usimamizi wa madaraja, ambapo madaraja yaliyopo katika mtandao wa TANROADS, nikizungumza madaraja nazungumza yale madaraja makubwa na sio vile vidaraja vidogo vidogo na makalvert. Daraja kubwa kubwa zilizopo chini ya mtandao wa TANROADS ni jumla ya madaraja 9,563, ambapo madaraja 4,367 ziko kwenye barabara kuu na madaraja takriban 5,196 ziko kwenye barabara za mikoa.
Pamoja na mafanikio hayo, Wakala Barabara Tanzania TANROADS imesema ushiriki wa wakandarasi wazawa kwenye kazi za ujenzi uko chini, kwani katika kipindi cha miaka 6 hadi leo jumla ya miradi 21 ilikuwa chini ya wazawa, huku 96 ikienda kwa wageni.
Lakini kwa kutambua kwamba mchango wa wazawa katika miradi mikubwa ni mdogo, serikali imeweka jitihada mahususi za kuhakikisha kwamba kazi kubwa za ujenzi wa miundombinu pia inatekelezwa na wazawa. Hatua zilizochukuliwa na serikali ni pamoja na kuhakikisha kwamba inatenga asilimia 10 ya bajeti ya kila mwaka ya maendeleo kwa ajili ya miradi ya mafunzo kwa vitendo kwa wakandarasi wa ndani. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba inatenga takriban asilimia 30 ya bajeti ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa. Lakini pia kutenga asilimia 5 ya bajeti ya miradi ya maendeleo kila mwaka kwa ajili ya makundi maalum. Na hatua nyingine zilizochukuliwa kuhakikisha ushiriki wa wazawa katika ujenzi wa nchi yetu unaongezeka ni pamoja na kuhakikisha ushiriki wa wanafunzi na wahitimu katika miradi mbalimbali unaongezeka, ili kwamba mwisho wa siku wale watu wanapopata mafunzo kule katika miradi ile wanashiriki katika ujenzi wa miradi hiyo siku za usoni.
Katika hatua nyingine, msemaji mkuu wa serikali amezitaka taasisi zote za serikali kuhakikisha zinatoa taarifa za miradi ya maendeleo iliyofanya katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya sita.
Na waombeni viongozi wa taasisi, kila aliyepangiwa tarehe yake ya kuja kufanya wasilisho aje aseme. Taasisi ambayo haitakuja kutoa taarifa kwa ratiba tuliyompangia itatakiwa kutoa maelezo kwa nini haikuja kutoa taarifa kwa wananchi juu ya kazi ambayo imefanyika na serikali ya awamu ya nne ya sita katika kipindi cha miaka 4. Ndugu zangu waandishi wa habari, nilikuwa nazungumza hapa siku zote kama msemaji mkuu wa serikali, si ndio hivyo? Kama mkurugenzi wa idara ya habari. Leo nazungumza kama katibu mkuu. Katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali. Taasisi zote zimepewa taarifa mapema, hakikisheni mnakuja kutoa taarifa ya utendaji wa taasisi zenu kwa miaka 4.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Yusuf Ali.